KTN News, Nairobi.
And Azimio la Umoja leaders from Kilifi County will lead demonstrations in the region tomorrow to rally support for their party leader Raila Odinga against the high cost of living. Led by Malindi Member of Parliament Amina Mnyazi, the leaders have warned the police against interfering with the protest, saying it is their constitutional right to protest. In addition, the leaders have condemned UDA Secretary General Cleophas Malala over his remarks regarding the opposition leader.
Panga mikakati ya kwamba tutakuwa na mkutano Jumatano kushirikiana na Azimio na muungo wa Baba. Kwa hivyo mkutano utakuwa Nairobi, sisi hapa Kilifi tumekuwa kwa pamoja na tumesema tutakuwa na mkutano Jumatano. Tunatuma timu kwenda kuwaelezea polisi, vyombo vya usalama ya kwamba tunakuwa na mkutano wa amani.
Na sisi Mwenyezi Mungu akipenda, Jumatano, kama vile ni amri ya Baba Raila Amolo Odinga, amesema kila mahali watu waweke mikutano waweze kuzungumza masuala ya hali ya maisha ilivyopanda juu. Pia sisi watu wa Kilifi County tutafanya hivyo hivyo, kwa sababu ni haki yetu sisi ya kikatiba kuweza kuzungumza na kuweza kushare ideas ya yale mambo ambayo sisi yanatukumba kama wananchi wa Kenya.
Kenya ni ya kila Mkenya anayeishi ndani ya Kenya. Kwa hiyo tusifanyiane madharau kusema wale ambao hawakupiga pande ile si wa Kenya, unawaambia nyinyi mko na kampuni. Hakuna kampuni ndani ya Kenya inayoitwa Kenya isipokuwa Kenya yenyewe kama nchi, na kila mmoja ana haki ya kuwa hapa. Mimi nataka kumwambia Deputy President, please, you must understand the constitution. You must also seek advice. If you cannot seek advice, then you are not worth the position of a deputy president. Really.
All right, let's now shift our focus to other news where journalists covering the